Fundisho letu linaitwa Vita vya Wakuu na tunairudia Biblia jioni ya leo. Ni uchambuzi wa Ufunuo sura ya 12, kitabu cha Ufunuo na Yohana. Ufunuo ni kitabu cha ulinzi kutoka katika uongo wa siku za mwisho. Jinsi ambavyo tulivyoona, Ufunuo inatuambia ni nani atakuwa anafanya nini kwa siku za mwisho na nani atahusishwa kuleta uongo huu na jinsi ambavyo tunaweza waepuka. Inaeleza mapambano makubwa kati ya majeshi ya kweli na yale majeshi ya uongo, na ni muktasari mdogo tu. Mengi ya vita hivi vimetolewa katika sura baada ya sura ya 12 na sura zaidi ya 12. Kwa hivyo tutaenda kuona mapambano haya na tutaenda kuchukua mambo machache ambayo yatatusaidia kuangalia katika mafundisho zaidi ambayo sasa tutaingia ndani ya mambo haya, tuone nani anaelezwa pale. Vita hivi vilianza pale Edeni, lakini pia kabla ya Edeni, Mwanzo 1:27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake mwenyewe na kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ni uumbaji mpya ambayo Mungu anaumba mke na mume. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawala juu ya samaki na bahari na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe wote watambao juu ya nchi. Ni jambo jipya kabisa, jambo jipya. Kwa sababu hapa Mungu anaumba viumbe fulani ambao watakuwa na utawala. Hakuna malaika aliye na utawala, hakuna malaika aliyeumbwa mke na mume, na ilikuwa ni mfumo mpya. Biblia inatuambia wazi kwamba malaika sio jinsi, hawapo jinsi tulivyo. Na je, Mungu kwa nini anafanya hivi? Unajua, Mungu alikuwa anaumba mfumo mpya wa viumbe ambao wangejua mawazo ya Mungu hata kwa kiwango ya uumbaji wake. Kwa sababu kwa kuleta uzima na kulea huo uzima, tungejifundisha maana ya uangalizi wa Mungu anayetupenda. Ikiwa tutaleta watoto katika ulimwengu huu na tunajua kwamba lazima tuwalinde, kuwapenda, upendo unahitaji jambo hivyo. Ina mantiki. Upendo unahitaji hivyo. Kwa hivyo Mungu aliweka ua la ulinzi ukilinda uumbaji wake ambaye ilikuwa ni amri za Mungu. Lakini Mungu hakueleweka vizuri kwa kiwango cha uumbaji wake, kwa sababu waliamini kwamba wako chini ya sheria ingawa walikuwa wameikwezwa. Kwa hivyo vita hivi vikazuka, na jibu la swala hili likawa kuleta viumbe vipya. Mungu akawabariki na akawaambia, zaeni na mkaongezeke. Hakuambia malaika jambo hili. Mkaijaze tena dunia na kuitiisha mkatawale. Hakuambia malaika jambo hili. Mungu tu ndiye alikuwa na mamlaka. Samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kiumbe hai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo 1:26-28. Bwana Mungu akafanya aina zote za miti zote kutoka ardhini, miti yenye kupendeza macho na mazuri kwa chakula. Katikati ya bustani ulikuwepo mti wa uzima wa mema na mabaya. Kwa hivyo Mungu akawapa uchaguzi. Na hivyo basi ungechagua kujua mema na kutenda mema, ama unaweza kuchagua ujuzi wa maovu na uishi kwa huzuni na uchungu na mauti. Kwa hivyo uchaguzi ni wako. Mawakala huru unafaa kuchagua. Zawadi kubwa ambayo Mungu ambaye amewahi kuwapa wao wakao juu ya nchi ni karama hii ya uchaguzi. Kwa sababu bila karama hii ya uchaguzi tungekuwa maroboti, na hata upendo ambayo tungepokea kutoka kwa mtu yeyote ingekuwa ni kwa kushurutishwa na kulazimishwa ama kwa kuwekwa wafanya hivyo, isingekuwa kwa hiari, basi inaifanya kukosa maana. Lakini asili ya kufanya uchaguzi Inabidiisha kwamba tuchague, na unaweza chagua kinyume na Mungu, na ni alitaka kufanya hivyo kwa sababu alikuwa tayari ameamua kufa. Na nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa porini ambayo Bwana Mungu aliwafanya. Nyoka akamwambia mwanamke, ati kweli Mungu amesema kamwe msile matunda ya mti wowote wa bustani? Kwa hivyo alihoji mapenzi ya Mungu na anazidi kufanya hivyo hadi siku ya leo. Na akamwambia twaweza kula matunda ya mti iliyoko bustanini, lakini Mungu alisema kama msili tunda la mti iliyoko katikati ya bustani, wala msiguse kabisa, la sivyo mtakufa. Mwanzo 3:2-3. Kwa hivyo kwa maneno mengine, kifo ingekuwa ndio matokeo. Ikiwa utaichukua mambo haya jinsi yalivyo, ikiwa utachagua usifuate mambo ya Mungu, utakuwa na mateso, ghasia, kifo, mauaji, magonjwa na mambo hayo yote yatakayokuja juu yako kwa sababu umejitenga na Mungu kwa hiari. Hiyo ni uchaguzi wako. Hivyo basi Adamu na Hawa wakachagua, na walichagua wasifuate masharti ya Mungu. 3:24 Mwanzo sema, baada ya kufukuzia mbali Adamu, Mungu akaweka makerubi mashariki ya bustani ya Edeni pamoja na upanga wa moto ukimulika huku na huko kulinda njia ya kuendea mti wa uzima. Kwa hivyo mwanadamu akafukuzwa, akaondolewa kutoka kwa mti wa uzima. Je, alikufa mara moja? Hapana. Alikuwa na nguvu kwa wakati huo ambayo ingemchukua muda fulani kabla hajafa. Kwa hivyo kifo ambacho tunazungumzia hapa sio kifo cha kimwili tu, bali tunazungumzia pia kifo cha milele. Gharama ya dhambi ni mauti, Warumi 6:23. Sio mpito kutoka kwa awamu moja hadi nyingine, ni kifo. Kwa hivyo Biblia inasema hivyo. Na siku za Adamu jumla ilikuwa miaka 930 ndipo akafa. Mwanzo 5:5. Angekufa. Kwa hivyo, je, Mungu alimwacha mwanadamu afe? Alikuwa na ahadi, alikuwa na suluhisho. Inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na wake, huo atakuponda kichwa nawe utamgonga kisigino. Kwa hivyo, je, Hawa angekuwa na matatizo baadaye? Ndiyo, Hawa alikufa baada ya mambo haya. Na je, nani ana hapo kwenye matatizo sasa hivi? Haimrejelei Hawa hapa. Je, mwanamke ni nani? Tutayazungumzia baadaye. Mwanamke katika Biblia kwa namna ya kinabii inawakilisha watu wa Mungu. Tutazungumza mambo haya hivi karibuni. Kwa hivyo Biblia inapozungumzia mwanamke, yani bibi harusi, ni ishara ya walioposwa na Mungu, yani watu wake. Kwa hivyo kwa maneno mengine, nitaweka uadui kati ya watu wa Mungu na uzao wako, yani hao ni wale watu wa Lucifer, watu wa Shetani na wazao wake. Inataja mmoja, kutoka kwako atakuja mbegu itakayookoa mwanadamu, na mbegu hiyo Paulo anasema ipo kwa umoja, ikimrejelea Yesu, na yeyote aliye katika Yesu Kristo aweza kuwa na uzima wa milele kupitia kwake. Yaani yeye kwa uume, mbegu, mwokozi huyu atakuponda kichwa nawe utamgonga kisigino. Kwa hivyo kutakuwa na vita kati yao. Kanisa Katoliki haipendi jinsi ilivyo, ikitumia ishara ya mwanamke kama kanisa, ilibadilisha kumaanisha Maria ambaye hakuwa anaishi kwa wakati huo na asingeishi baadaye kwa muda mrefu kabisa, ikimaanisha kwamba joka huyu angekuwa na wakati huru kwa miaka mingi sana ambaye haina mantiki yoyote. Kwa hivyo Douay Online Bible inasema, nitaweka uadui kati yako na mwanamke na uzao wake na uzao wake. Mwanamke atakuponda kichwa chako nawe utamnyemelea kisigino chake. Kwa Kwa hivyo wamebadilisha Injili juu chini na imefanya mtu fulani kuwa mwokozi. Kwa hivyo kutoka hapo mwanzo inaonekana kwamba kulikuwa kuna mgusano huu. Kwa Ufunuo 12 tunaanza ikisema, kisha ishara kubwa ikaonekana mbinguni, palikuwa hapo mwanamke aliyevikwa jua. Jambo la kushangaza, yaani ishara kubwa, mwanamke aliyevaa jua na mwezi chini ya miguu yake. Kwa hivyo tuna ishara mbili hapa, mwezi na jua, na taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake. Kwa hivyo 12 ni muhimu. Alikuwa mjamzito na akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto. Kwa hivyo Katoliki unasema kwamba ati huyu ni Maria anataka kwenda kuzaa, lakini ukichukua kwa namna ya kinabii inamaanisha kwamba kutoka kwa watu wa Mungu Masihi atakuja. Hivyo ndivyo inavyomaanisha. Ishara nyingine ikatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Tumezungumzia mambo haya, tumezungumzia joka, jinsi ambavyo tumepata kwamba ni shetani yule Lucifer, malaika aliyeanguka, na vichwa 7 ni mrejeleo jinsi ambavyo tuliangalia katika kitabu cha Danieli, ambao falme zote za ulimwengu huu una vichwa 7 ukiziweka pamoja. Kwa hivyo katika historia yote tumekuwa na vita hivi, pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji. Kwa hivyo Lucifer ndiye kiongozi wa mwisho nyuma ya pazia, na pembe zile 10 zinarejelea wafalme. Huyu ni tovuti ya Kikatoliki ambayo tumesoma hapo awali ili tuweze kueleza mambo haya. Haishangazi kwamba mwanamke angemshinda joka mwekundu kwa sababu maandiko yalisema tangu mwanzo, ikirejelea Mwanzo 3:15 inasema, na nitatia uadui kati ya joka na mwanamke na uzao wako na uzao wake, ataponda kichwa chako nawe utanyemelea kisigino chake. Kwa hivyo wananukuu toleo gani? Wananukuu toleo ya Kikatoliki bila shaka, wananukuu Biblia ya Kijesuiti. Sio hata Biblia yao ya Good News inayoifanya hivyo,
Good News Bible has it right.
ni Biblia ya Kijesuiti ndiyo iliyobadilisha. Inashangaza kwamba wanaitumia, lakini tunaelewa kwa nini wanaitumia kuendekeza theolojia yao. Wanasema kwamba kwa Maria mwanamke wa maandiko na mama wa watu wote, tazama hili, wanaotii amri za Mungu na kushikilia ukweli kumuhusu Yesu.
Concerning Jesus,
Hapa wanaharibu
text as well.
fungu hilo kwa sababu haisemi hivyo, lakini ni nukuu iliyoharibiwa kutoka katika Ufunuo 12:17.
Very interesting.
Kwa hivyo wanatumia Ufunuo 12:7 17 kwa wale ambao wanamtii Maria na kutunza amri zake.
12 verse 7.
Je, hivyo ndivyo wanavyosema. Kanisa inatumia maneno mazuri ya hekima, yeye mwanga anayesambaa kutoka kwa mwanga wa milele, yeye kioo cha utukufu wa Mungu, yeye picha aminifu wa wema wake. Ni nani aliye subira ya kweli ya mwanga wake? Sura ya kweli ya mwanga wake, Yesu Kristo. Hapa tuna mgogoro kati ya fikra mbili. Kwa hivyo Maria anajaa neema, Luka 1:28, kanisa kupitia Papa Pius wa 9 katika Ineffabilis Deus, katiba ya kimitume iliyotolewa Disemba 8, 1854, ilithibitisha tamaduni. Kumbuka neno tamaduni sio sawa na Biblia, kwamba Maria alizaliwa bila dhambi. Kwa hivyo kanisa inatumia Ufunuo 12 ikimtaja Maria. Bila shaka inarejelea kwamba wanatunza amri zake, kwa sababu hiyo ndio vita, na Papa aweza kubadilisha sheria za Mungu. Prompta Bibliotheca inasema hivyo. Ikiwa basi tutaangalia amri 10 jinsi ambazo zilitolewa katika Biblia na kulinganisha na amri 10 jinsi ambavyo kanisa Katoliki ilivyoandika, hata Biblia yao rasmi iko sawa, lakini katekisimu yao imeyabadilisha. Amri hapo awali jinsi Mungu alivyotoa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Well,
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mingi, maneno yale yale.
Second commandment,
Usijifanyie sanamu ya kuchongwa au mfano wa kitu chochote kilichoko mbinguni au ulimwenguni, wala usivisujudie
shall not bow down to them, etc.
na kila kitu.
That commandment, yeah.
Amri hiyo imeondolewa, haipo katika katekizimu ya Kikatoliki. Kwa hivyo amri ya tatu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure.
So, commandment,
Hapa inakuwa amri ya pili. Unaangalia hilo. Ikumbuke siku ya Sabato, kuitakasa siku ya Sabato, inakuwa amri ya tatu, lakini hapa awali kuwa amri ya nne, na baadaye mengine yanabakia sawa: waheshimu wazazi wako, usiue, usizini, usiue, kila kitu, usiseme uongo, usiseme uongo. Lakini wameondoa moja, kwa hivyo lazima wagawe ile ya 10 ziwe mbili, ambayo inasema usitamani, ambayo Paulo anataja waziwazi kama amri moja. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mjakazi wake, wala kijakazi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote kile cha jirani yake wako. Angalia jambo hili kwamba wameibadilisha, kwa sababu haileti mantiki yoyote kusema kwamba amri nzima ni kwamba usitamani nyumba ya jirani yako. Haina mantiki, haina mantiki. Kwa hivyo wameigawa na kufanya amri ya 9 kuwa usitamani mke wa jirani yako. Hiyo wanakubali kwamba mke ni wa maana kuliko nyumba, na baadaye usitamani mali ya jirani yako. Kwa hivyo wamegawa jambo hili. Uprotestanti katika ungamo la Augsburg wana uaminifu zaidi kuliko hili na kuiacha katika hali yake, lakini kwao amri haina maana. Ni mlinganisho mzuri. Kwa hivyo amri moja imetolewa na amri nyingine imehamishwa. Sabato sio siku ya saba, ni siku ya kwanza ya juma, na amri ya 10 imegawanyika katika sehemu mbili, ambayo sasa tuna amri 10 tena. Kwa hivyo hii ndio sheria ya Ukatoliki, na wao wanaomfuata Maria lazima watunze amri hizi, ambayo tukavyoona katika mafundisho yajao, ambayo inashangaza kidogo kati ya viongozi hawa wakuu, Mungu wa mbinguni na huyu kiongozi wa ulimwengu huu. Hebu tuendelee katika encyclopedia ya Kikatoliki. Inasema wazi kwamba kanisa ilipobadilisha amri ya pumziko kutoka Sabato ya Wayahudi au siku ya saba ya juma hadi siku ya kwanza ya juma, walitengeneza amri ya tatu ambayo ingekuwa amri ya nne. Kwa hivyo wanakubali kwamba walitoa moja.
Third one, right?
Unaona wazi kabisa wanakubali. Inarejelea Jumapili kama siku ya kufanywa takatifu, kama siku ya Mungu. Yesu alisema katika Mathayo 5:17 kwamba msidhani kuwa nimekuja kutangua sheria ya Mose na mafundisho ya manabii. Si kuja kutangua bali kukamilisha, yaani kuonyesha. Na anasema hakuna hata nukta moja au sehemu ndogo kabisa ya sheria itakayoondolewa mpaka yote yametimia. Hata mbingu na nchi zitakapoondolewa, hakuna hata nukta wala sehemu ndogo itakayoondolewa. Kwa hivyo kulingana na Biblia, amri itasimama milele. Wakatoliki wanasema hapana, tuko juu ya Biblia, tutabadilisha. 12:4 Ufunuo inasema joka hilo liliburuta, yani huyo joka, kwa mkia wake theluthi moja ya nyota za mbinguni. Kwa hivyo unapoangalia katika mlinganisho wa Kiebrania, nyota zinawakilisha katika namna ya kiunabii malaika. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba shetani aliburura theluthi ya malaika wa mbinguni na kuzitupa duniani, nalo lisimama mbele ya huyo mwanamke aliyekuwa karibu kujifungua mtoto, tayari kabisa kumeza mtoto mara atakapozaliwa. Kutoka kwa watu wa Mungu, Masihi atakuja, na shetani alikuwa akitazama mambo haya yatimie, jinsi ambayo alivyotolewa katika kitabu cha Danieli wazi, na alikuwa anaangalia kwa huyu mtoto atakayewaokoa watu, na wakati mtoto huyu atakapookolewa akataka kumharibu moja kwa moja. Kisha mama huyu akajifungua mtoto wa kiume ambaye angetawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma, lakini mtoto akanyakuliwa na kupelekwa kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Katika fungu moja kuna kuzaliwa kwa Masihi, kuna kufufuka kwa Masihi na kuna kuchukuliwa mbinguni.
katika fungu moja. Kwa hivyo utaangalia ni fungu ya uume, lakini Ukatoliki ungeweza kuiga. Kwa hivyo wanasema Maria ndiye anayepaa mbinguni. Kwa hivyo anakufa, lakini anafufuliwa na anapaa kwenda mbinguni. Kwa hivyo kila kitu ni bandia hapa. Huyu mama akakimbilia jangwani ambako Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Kwa hivyo ikiwa ni Maria basi tuna tatizo. Tuna tatizo. Ikiwa tuna Maria hapa tuna tatizo. Je, Maria anatimizaje unabii huu wa kukimbia katika jangwa kwa siku 1260 za kinabii?
Prophetically speaking.
Ikiwa tutaendelea, kisha kukazuka vita mbinguni, yani tunarejelea nyuma, Mungu anaeleza mambo hayo, kwa nini kuna vita hivi duniani. Kisha kukazuka vita mbinguni, malaika na malaika wake walipigana na hilo joka, nalo likawashambulia pamoja na malaika wake. Kwa hivyo kuna vita mbinguni, Ufunuo 12:8. Lakini joka hilo halikuweza kuwashinda na hatimaye hapakuwa tena na nafasi mbinguni kwa ajili yake na malaika wake. Kwa hivyo theluthi tatu ya malaika waliasi dhidi ya serikali ya Mungu. Kulikuwako na vita vya akili, na fikiri jinsi ambavyo shetani alifanya kwa uongo ambayo hauwezi fikiria, akipanda chuki, akidai maonevu, akidai alitendewa vibaya kama malaika mkubwa mbinguni, ati asipokee heshima na utukufu. Ni kisa cha huzuni. Siku hizi anazidi kufanya hivyo. Kila mtu siku hizi anataka kuwa mkuu, na inaweza tu kukidhiwa ikiwa wengine watakuwa chini yako na kukuabudu. Hivyo ndivyo utapata utukufu wako katika ulimwengu huu, na hivyo ndivyo alijaribu kufanya mbinguni. Na Yesu Kristo akiwa huyu mnyenyekevu jinsi alivyo, hawezi tumia njia yake, hawezi kujilazimisha kwa mtu, lakini anaruhusu tabia yake iweze kunena. Na hivyo basi kukawa na uasi, lakini hakushinda wala sehemu yake haikupatikana mbinguni. Na malaika na Mikaeli na malaika zake. Mikaeli ni nani? Wa Jehovah Witness wanasema kwamba Mikaeli ni malaika mkubwa, lakini Mikaeli inamaanisha nini? Mikael, angalia katika vitabu vyote vya watoto, anasema yeye aliye kile Mungu alicho. Yeye aliye kile Mungu alicho. Wakati ambapo Mungu alikuja katika ulimwengu huu kama mtu, angeitwa Imanueli, yani Mungu pamoja nasi. Muite jina lake Yoshua, yani Yawe aliye Mwokozi. Unaona, jina ina maana. Siku hizi tuna majina tu na hivyo basi, lakini kwa wakati wa Biblia jina lilikuwa na maana spesheli. Maana spesheli kabisa. Kwa hivyo ungepata majina yakibadilika jinsi ambavyo hali inabadilika katika Biblia. Na wakati majina yalibadilika kwa jinsi ambavyo hali ilipobadilika. Jacobo akawa Israeli, na Israeli, Jacobo inamaanisha muongo anayechukua sehemu ya mtu mwingine. Alikuwa wa pili kuja na akachukua sehemu ya yule wa kwanza kwa kumdanganya. Alitubu baadaye, alitubu kwa machozi, lakini alipompata Kristo na wakaweza kumenyana naye kwa ajili ya kutubu na kutubu dhambi zake, baadaye akaitwa Israeli, yeye aliyepambana na Mungu na akashinda. Mambo yanabadilika na jinsi hali ilivyobadilika. Mikaeli, yeye aliye Mungu. Hebu tuangalie Mikaeli ni nani? Anaitwa katika Danieli 10:21 mtawala wenu. Kwa hivyo ni mtawala wa watu wa Mungu. Mtawala wa watu wa Mungu ni nani? Ni Yesu. Lakini Yesu Kristo alikuwa mbinguni Kabla hajaja ulimwenguni huku. Ni kweli jambo hili. Alikuwa mbinguni kabla hajaja katika ulimwengu huu, na hakuwa Yoshua, yani Mwokozi atakayekuja kufa kwa ajili yetu. Alikuwa Mikaeli, yeye aliye Mungu. Hebu tuendelee. Katika wakati huo Mikaeli atasimama, yule mkuu asimamaye upande wa watu wako. Danieli 12:1. Nani huyu mkuu asimamaye upande wa watu wake? Ni mmoja tu, ni Yesu Kristo anayesimama kwa ajili yake. Lakini Mikaeli alipobishana na Ibilisi, ubishi kuhusu mwili wa Musa, Yuda 9, nani ana uwezo wa kuweza kubishana kwa mwili wa yule anayefaa kufufuliwa? Ni nani? Ni Mungu peke yake. Ni Yesu peke yake ndiye ana kibali ya kufanya hivyo. Je, alimfufua Musa kutoka kwa wafu? Kweli kabisa. Tunajuaje? Kwa sababu Musa alionekana katika mlima wa kubadilishwa. Na tunajuaje kwamba alifufuliwa? Na nani mwingine aliyeonekana pale? Elija alionekana pale, na Elija hakuonja mauti. Kwa hivyo mmoja anawakilisha wale watakaonyakuliwa bila kufa, Elija, na mwingine anawakilisha wale watakaofufuliwa kupitia nguvu ya Kristo na kupata uzima wa milele. Kwa hivyo tuangalie Biblia ikiwa inatumia neno malaika mkuu, Bwana mwenyewe. Kwa hivyo tunajua kwamba ni Yesu Kristo atashuka kutoka mbinguni kwa sauti kuu na kwa sauti ya malaika mkuu na tarumbeta ya Mungu, na waliokufa katika Kristo wataamka.
That it is the voice of the Son of
5:28 Yohana, sauti ya mwana wa Adamu.
this voice of the archangel.
Hapa sasa tunapata hivyo. Kwa hivyo sauti hii ya malaika mkuu ni sauti ya mwana wa Adamu. Kwa hivyo ni nani?
See the word archangel.
Kwa hivyo ni Mungu. Unaona neno malaika mkuu inaweza wakilisha malaika, lakini inaweza wakilisha mjumbe mkuu. Nani mjumbe mkuu wa uungu?
The Godhood.
Ni muonekano wa uungu ambao unaweza kutugusa na kutufikia na kuzungumza nasi na kuwasiliana nasi na kutufanya tumfikie Mungu. Kwa hivyo ujumbe mkuu ambaye Mungu yuko nayo ni kujihusu yeye mwenyewe, yani Mikaeli.
Uses this
Kwa hivyo tunaangalia kwamba Biblia inatumia neno hili malaika mkuu kumtaja sauti ya mwana wa mwanadamu. Hebu tuende katika Agano la Kale, Mwanzo 46:16, malaika aliyeniokoa kutoka katika kila uovu. Kwa hivyo tuna tatizo hapa. Ikiwa malaika aliumbwa, nani awezaye kuokoa?
So this redeeming
Yesu Kristo. Kwa hivyo malaika huyu aokoaye ni Yesu Kristo.
the angel of the Lord appeared.
Hebu tuendelee. Na malaika wa Bwana akamtokea katikati ya moto, Kutoka 3:2. Ni nani huyu?
By the way, if this was
Lazima iwe yule yule. Ikiwa alikuwa ni kiumbe kilichoumbwa, kwa nini aliomba aabudiwe? Alisema kwamba uko katika eneo takatifu, toa viatu vyako, na alimwabudu. Ndiyo. Kwa hivyo kuna malaika hapa anayeabudiwa. Kwa hivyo anaweza kuwa Mungu tu, hajaumbwa huyu. Huyu ni yeye anayeondoka kutoka zamani za kale. Na katika mateso waliyoyapata, malaika wa uwepo wake. Angalia sasa jambo hili. Aliwaokoa kwa upendo wake na huruma zake, aliwakomboa. 63:9 Isaya. Kwa hivyo Mikaeli na malaika zake ni Yesu Kristo na malaika wa mbinguni. Baadaye hapa tuna joka na malaika zake. Kwa hivyo joka ni nani?
cast out that old
Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale ambaye huitwa pia Ibilisi na Shetani, ndiye anayeudanganya ulimwengu. Je, Shetani alitoka wapi? Ezekieli 28:13, ulikuwepo Edeni na kila jiwe la dhamani ulivikwa kwazo katika siku ulipoumbwa.
whether he likes it or not.
Kwa hivyo aliumbwa, apende asipende, yeye ni kiumbe.
The anointed cherub
Wewe ni kerubi uliyepakwa mafuta. Kwa hivyo Shetani alipokuwa Lucifer alikuwa ni kerubi afunikaye aliyesimama katika sanduku la agano. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu ulipoumbwa hadi uovu ulipopatikana ndani yako. Siri. Je, dhambi inafanyikanaje ndani ya Lucifer ambapo aliumbwa mkamilifu katika siku alipoumbwa?
Ilifanyikaje?
With what?
Bila shaka aliumbwa na nini? Na uhuru wa kuchagua.
So he's an order of being
Kwa hivyo yeye ni viumbe fulani kwa sura ya Mungu, kwa sababu alikuwa na uhuru wa kuchagua, na hivyo basi kwa kiwango fulani akachagua husuda na ubinafsi utawale moyo wake.
because he had sin.
Nawe umetenda dhambi.
Transgression, that's what
Dhambi ni nini? Kuvunja amri za Mungu. Hivyo ndivyo Yohana wa kwanza inavyosema, na ni maelezo yanayotolewa na Biblia kuhusu mambo haya.
given in the Bible. What it is.
Kwa hivyo nitakutupa kutoka katika mlima wa Mungu, na kwa sababu wewe mchafu, nitakuangamiza ewe kerubi ufunikaye kutoka miongoni mwa mawe ya moto. Moyo wako ulijiinua kwa ajili ya uzuri wako. Kwa hivyo hapa tuna kiburi. Ulijitia unajisi kwa sababu ya hekima na kwa sababu ya mng'ao wako. Umetiwa unajisi kwa sababu ya wingi wa uovu wako. Hivyo basi nitaleta moto kutoka katikati yako, nayo itakuangamiza hadi kufikia majivu duniani mbele ya wote waliokuona, na hautabakia milele. Nini kitamfanyikia shetani mwishowe? Ataangamizwa.
What the Bible says.
Wakristo hawafundishi hivyo, lakini Biblia inafundisha hivyo. Lazima tuangalie mambo haya kwa undani.
What is
Kwa hivyo, je, wa Freemason wa juu na mafundisho ya siri ya wa Freemason wanasema nini kuhusu dhana hii? Wameyabadilisha. Kumbuka mambo haya. Hebu tusome. Jina shetani kwa Kiebrania Satan, yaani adui, kutoka kwa kitenzi shatana kuwa adui, ni jina wa yule wa kwanza na mkatili, adui wa miungu mingine. Jehova
not to the serpent.
sio joka aliyezungumza maneno ya huruma na hekima, na hata katika mafundisho yeye ndiye adui wa watu.
Volume 2, page 3.
Kitabu Secret Doctrine ukurasa wa 388.
I have those books.
Nina vitabu hivyo, inasimama hivyo. Kwa hivyo mafundisho ndani ya Wajesuit wanafundisha nini kuhusu fundisho la Mungu kuwa yeye anayejali na kutupenda na kutuokoa? Je, imeifanyia nini fundisho hili? Imeipindua juu chini. Unaona kwamba Mungu alitaka kutuzuia kujua kitu fulani. Ndiyo, Mungu alitaka kutuzuia kujua kitu fulani. Alitaka kutuzuia kutojua uovu, kwa sababu hakutaka mama kulia katika kaburi ya mwana wake au binti yake. Hiyo ndiyo sababu. Hakutaka tuwe na huzuni tulio nao ulimwenguni hapa. Ingekuwa jambo zuri kama hatungejua uovu, ingekuwa jambo zuri. Lakini kwa bahati mbaya tunaishi nao, wanaibadilisha, lakini wanasema yule mtu mzuri ni yule joka na huyu mtu mbaya ni Yahweh.
Volume 2, page 390.
Fundisho la siri katika kitabu hicho. Kwa hivyo Yehova aliitwa na Wanosti muumbaji aliye mmoja na Omorphos, joka, shetani au uovu.
It upside down.
Kwa hivyo wamebadilisha mambo haya juu chini kwa Ufreemason. Na katika mafundisho ya ndani ya Wakatoliki, kumbuka kwamba iliundwa na Wajesuit, na tuna fundisho zima kuhusu hili siri, kuhusu vyama vya siri. Unakumbuka fundisho hilo, Secret Doctrine nasema maelezo ya kindani yaweza kuleta mkanganyiko, kwa sababu Biblia inasema kinyume. Hebu tuangalie kwa namna ya kindani. Blavatsky anasema ambapo Jehova anakuwa shetani na Mikaeli na majeshi yake.
Michael and his. So they also
Jambo hili linashangaza, kwani hivyo wanaamini kwamba Yehova ni Mikaeli, shetani na malaika waasi, ikiwa jambo la kutojali kutoka kwa waumini walioona shetani katika upagani wote.
rebellious angel. Let's make it even clearer.
Jambo la kushangaza.
Volume 2, page 5.
Katika kitabu hicho ukurasa wa 508, Mikaeli yule aliyekuwa Jehova mmoja wa roho ndogo.
Michael. Okay. So if we're looking at and we see
Kwa hivyo tunapoangalia kisa hiki, tunaangalia Mikaeli, yeye aliye kilicho Mungu na malaika zake wakipigana joka ambaye alitupwa kuja ulimwenguni huku.
fighting and say no.
Wanabadilisha mambo haya na kusema kwamba yule mtu mbaya ni Jehova, Lakini wanakubali kwamba, jambo hili linashangaza, kwamba yule mtu mbaya ndiye yuko hapa chini.
But they are admit still this That it is got licked up.
Kwa hivyo wanakubali kwamba alifukuzwa kutoka mbinguni.
Secret Doctrine, Volume 1,
Tukienda katika kitabu hicho Secret Doctrine, inasema shetani anaitwa giza na kanisa ndani ya Biblia anaitwa mwana wa Mungu, nyota wa asubuhi, Lucifer. Kuna falsafa nzima inayozungumzia yule malaika mkuu anayezuka kutoka kwa machafuko aitwaye Lux, mwanga wa asubuhi. Alibadilishwa na kanisa kuwa shetani kwa sababu ni mkuu kiumri kuliko Jehova na kutolewa kafara kwa fundisho jipya.
Dogma. Ooh. Biting. Revelation 12, 7, 9.
Ufunuo 12:7-9. Basi joka hilo kuu likatupwa nje. Joka hilo ndiye yule nyoka wa kale, ndiye audanganyaye ulimwengu wote, naye alitupa duniani na malaika wake wote pamoja naye.
One or the other.
Unaweza kuchagua, uchague nani wa kuamini.
It says he got thrown.
Biblia inasema kwamba alitupwa. Hata wa Freemason wanasema alifukuzwa, kwamba yeye ndiye anayeongoza hapa na alifukuzwa, lakini wanasema atarudishwa.
Revelation 11.
Biblia haifundishi hivyo. 12:10-11 Ufunuo. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka mbinguni ikisema, sasa ukombozi utokao kwa Mungu umefika, nguvu na utawala na wa Mungu wetu umedhihirika, na Kristo wake ameonyesha mamlaka yake. Maana yule mdhalimu wa ndugu zetu anayesimama mbele ya Mungu akiwashtaki usiku na mchana, sasa ametupwa nje. Biblia inasema ametupwa hapa chini.
By the blood
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wake, nao hawakupenda maisha yao hadi mauti.
here, Jesus came to this
Kwa hivyo hapa Yesu Kristo alikuja ulimwenguni hapa, akafa kwa ajili yake, akatuonyesha kwamba Mungu ni pendo. Hakuna uthibitisho zaidi ya hili. Mungu ni pendo. Na unaweza amini uongo wao au unaweza amini hii.
12, therefore rejoice.
12:12 Ufunuo, kwa sababu hiyo furahini enyi mbingu na wote mliomo ndani yake. Kwa sababu walikuwa na wakati wa matatizo makubwa, ni vita ambavyo vimekuwepo. Lakini ole wenu nchi na bahari, maana Ibilisi amewajieni akiwa na ghadhabu kuu, kwa sababu anajua kwamba siku zake zilizobakia ni chache mno. Kwa hivyo Mungu atapunguza muda wake, Mungu atakata muda huu wake wa majaribio kabisa.
So when we look at these beginning verses in 12,
Kwa hivyo tunapoangalia sura mafungu haya ya kwanza, kwamba kuwatokea na ishara mwanamke aliyevikwa jua, yaani kanisa la Mungu, na nguvu ya Kristo nyuma yake na mwezi chini yake, yaani sheria inayompa uwezo wa kupigana,
power of Jesus Christ and the moon under her feet, greater light, and upon her
yaani tukiakisi mwanga ule mkuu. Na alikuwa na taji zile 12, kulikuwa kuna makabila 12, kulikuwa kuna mitume 12, akiwa na mtoto akalia kwa uchungu anapotaka kuzaa.
look at this woman in a little bit more Malachi chapter 4 verse
Hebu tuingie tuone huyu mwanamke. Malaki 4:2.
my name
Bali kwenu nyinyi mnaoliheshimu jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake. Kwa hivyo Yesu Kristo anaitwa jua la haki. Lucifer anachukua ishara ya jua ambayo inamtaja Yesu na kujifanyia yeye. Anachukua sifa hizo zote na kubadilisha injili juu chini.
endure forever.
Mbegu yake itadumu milele na kiti chake cha enzi kama jua mbele zake. Zaburi 89:36. Kwa hivyo jua linawakilisha Yesu Kristo, na shetani anachukua ishara hii na kuitumia yeye.
89 verse 37,
Zaburi 89:37, itasimamishwa milele kama mwezi, kama shahidi wa kweli katika mbingu. Shahidi wa nini?
do in order for us to see it.
Jua huwa inafanya nini ili tuweze kuiangalia mwezi? Inaakisi mwanga wa jua. Kwa hivyo hao mashahidi wa kweli akiwa na mwezi miguuni wake inaakisi utukufu wa Yesu duniani. Hao ni watu wake, ni watu wake tu ndio wanafaa kufanya jambo hivyo. Kwa hivyo Yesu Kristo haakisi kwa sababu yeye ndiyo utukufu. Petro wa kwanza 2:9, ninyi ni kizazi kiteule na ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, Watu wa kipekee. Hivyo ndio tunafaa kuwa. Yeremia 6:2 inaifanya zaidi, nimemfananisha binti Zayuni na mwanamke mzuri.
God's people
Hiyo ndio mlinganisho. Watu wa Mungu wanalinganishwa na mwanamke mzuri.
compared
Zayuni, hebu tuangalie 51:16, Isaya inasema mwambie Zayuni nyinyi ni watu wangu. Kwa hivyo tuna mlinganisho, watu wa Mungu wanalinganishwa na mwanamke mzuri. 54:5, kwa maana muumba wako ndiye mume wako, Bwana mwenye nguvu ndilo jina lake, yeye aliye mtakatifu wa Israeli ni mwokozi wako, yeye anaitwa Mungu wa dunia yote. Bwana atakuita urudi kana kwamba ulikuwa mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke aliyeolewa bado angali kijana na kukataliwa, asema Mungu wako. Je, huyu ni Maria ama ni watu wa Mungu? Ni watu wa Mungu. Hosea 2:19 inasema, nitakuposa uwe wangu milele, nitakuposa kwa uadilifu wa haki, kwa upendo na huruma, nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamkubali Bwana.
So we are married to Jesus Christ.
Kwa hivyo tumeolewa kwa Yesu Kristo.
The relationship
Ishara hii ya ndoa inawakilisha uhusiano wa Kristo na watu wake. Inahuzunisha kwamba ndoa haziakisi uhusiano huu, lakini lazima ifanye hivyo. Lazima ifanye hivyo. Waume wapende wake zenu jinsi ambavyo Bwana alilipenda kanisa. Na Bwana wangu hajawahi nishurutisha kufanya jambo, hajanikanyaga miguuni pake, aliniumba wakala huru ili nichague. Ikiwa unataka kumchagua mule mwingine sawa, lakini nitalia tu. Hivyo ndivyo anavyosema.
jealous over you with godly jealousy, not human.
Na waoneeni wivu, lakini ni wivu wa Mungu, maana nyinyi ni kama bikira safi niliyemposa kwa mwanamume mmoja juu tu ambaye ndiye Kristo.
There is the symbol.
Kwa hivyo ishara hii inashangaza mno. Mwanamke ni kanisa. Alikuwa mjamzito na akapaza sauti kwa maumivu na uchungu wa kujifungua mtoto, 12:12 Ufunuo. Kisha mama huyu akajifungua mtoto wa kiume ambaye atatawala mataifa yote kwa fimbo ya chuma, lakini mtoto akanyakuliwa na kupeleka kwa Mungu na kwenye kiti chake cha enzi. Kutoka kwa watu wa Mungu Masihi atakuja. 4:22 Yohana, ninyi wa Samaria mwabudu yule msiyemjua, lakini sisi, akizungumza kama Myahudi, tunamjua huyo tunayemwabudu, kwa maana wokovu unatoka kwa Wayahudi, watu wa Mungu. Kutoka kwa watu wa Mungu Masihi atakuja. Zaburi 2:7-9, nitatangaza amri ya Bwana, yeye aliniambia wewe ni mwanangu, leo nimekuwa baba yako, niombe nami nitayafanya mataifa kuwa urithi wako, miisho ya dunia kuwa mali yako. Utatawala kwa fimbo ya kifalme ya chuma na kuwavunjavunja kama chombo cha mfinyanzi. Mungu atakuwa mshindi katika vita hivi. Ufunuo 19:15 anasema upanga mkali hutoka kinywani mwake, na kwa upanga huo atawashinda mataifa. Yeye ndiye atakayetawala kwa fimbo ya chuma na kuikamua divai katika chombo cha kukamulia zabibu za ghadhabu kuu ya Mungu mwenye uwezo.
It is poured out without anger. It is poured out with tears.
Ufunuo 12:3 nasema ishara nyingine itatokea mbinguni, joka kubwa jekundu na lenye pembe 10 na vichwa 7, na kila kichwa kilikuwa na taji, na liliburuta theluthi ya nyota za mbinguni. Shetani yuko hapa chini, alisimama mbele ya huyo mwanamke kumla mtoto wake anapozaliwa. Na Yesu alipozaliwa alikuwa tayari na alisubiri kumharibu, na akatuma majeshi ya Kirumi kwenda na kuua kila mtoto mdogo aliyeko Bethlehemu na katika maeneo yaliyozunguka mji huo, na kukawa na mafuvu kila sehemu. Na katika makanisa fulani kuna mafuvu haya wanaosema kwamba ni watoto ambaye Herode aliua, na waliwachinja wengi, lakini Mungu akachukua mwana wake na wakaenda Misri, na baadaye aliweza kumuua na kumsulubisha. Mshahara wa dhambi ni mauti, lakini zawadi ya Mungu ni uzima wa milele kupitia Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 6:23. Na baadaye alipaa mbinguni anapokaa katika mkono wa kuume wa Baba, na atarudi hivi karibuni kuchukua ufalme wake tena, na naomba kwamba tuweze kuwa katika upande wake. Kwa hivyo tuangalie upande ule mwingine wa adui, 2:14 wa Ibrania. Basi kama vile watoto hao kama awaitavyo ni watu wenye mwili na damu, Yesu mwenyewe akawa kama wao na kushiriki ubinadamu wao. Alifanya hivyo kwa njia ya kifo chake amwangamize Ibilisi. Kwa hivyo shetani alidhani atamshinda, na kushindwa huku ambako kulikuwa kunaonekana kukabadilika kuwa ushindi mkubwa. Kwa hivyo kanisa la Agano la Kale liliweza kulindwa na Mungu ili iweze kumleta Masihi. Ufunuo 12:13, naye joka alimdhoofisha mwanamke aliyemzaa mtoto mwanamume. Je, huu ni Maria? Na je, joka ilimfanyia nini Bwana alipochukuliwa mbinguni? Alifanya nini? Aliwadhoofisha watu wa Mungu. Kwa hivyo joka shetani akaondoka kupambana na wale ambao wanamkiri Yesu. 12:6 Ufunuo, na mwanamke akakimbilia jangwani, sehemu ya watu wa Mungu, sio mataifa wengi, ni jangwa, sehemu kavu lililofichika, ambapo Mungu alikuwa amemtayarishia mahali pa usalama ambapo angehifadhiwa kwa muda wa siku 1260. Ufunuo 12:6. Tumeweza kuzungumzia jambo hili, lakini tuangalie mlinganisho wa Kiebrania siku 1260. Ukienda katika Ufunuo 12:14 kuna mlinganisho, lakini mama huyo akapewa mabawa mawili ya tai apate kuruka mbali sana na hilo joka mpaka mahali pake jangwani ambapo angehifadhiwa salama kwa miaka 3.5.
From the face of the serpent.
Kwa hivyo kuna nyakati mbili zimetajwa hapa, siku 1260 na wakati nyakati na nusu wakati. Kuna mwanamke, kuna jangwa na kuna wakati. Inatuambia nini? Inatuambia ni wakati ule ule. Kwa namna ya unabii ni wakati ule ule. Nimekuagizia siku kwa mwaka, Ezekieli 4:6. Kwa hivyo inamaanisha kwamba zile siku 1260 za kinabii ikileta siku miaka 1260 za kawaida. Kwa hivyo ni wakati huo katika Danieli 7:25 inataja wakati huo huo huo. Danieli 12:7 inataja muda huo huo, inataja hizo nyakati, nyakati na nusu wakati jinsi zilivyo. Miezi 42, miezi 42 za kinabii mara 30 zinaleta siku 1260. Inaleta siku hizo hizo wakati, nyakati na nusu wakati na miezi 42 na miezi 42 mara saba. Nimeweza kutaja saba ni muda wa utimilifu, inachukua nafasi ya Mungu na inachukua mara saba. Tumeweza kuzungumzia jambo hili siku zile 1260 tulipozungumzia Ufunuo 11, na hivyo basi sitairudia tena sasa. Ni inatosha kusema kwamba mfumo huu wa kipapa ulianza utawala wake katika mwaka wa 538 na ikamalizwa rasmi katika mwaka wa 1798 kwa jeraha ambapo Bathi alimchukua papa kama mfungwa na Napoleon akatangaza utawala wa papa umekwisha. Bila shaka Biblia inasema kwamba jeraha litapona na baadaye ataweza kurudia kama mnyama na dunia nzima itamfuata. Lakini kwa siku hizi 1260 katika mwaka wa 548 hadi 1798 upapa uliwatesa watu wa Mungu na kuwafukuza mbali katika majangwa.
Numbers 1:50.
Hesabu 1:51-53, mahali patakatifu paliwekwa katikati ya watu, na Yohana 1:14, Yesu katikati ya watu wake, patakatifu, namna ya wokovu, Yesu mlango, Yesu kafara, Yesu yeye awaoshaye watu, Yesu mwanga wa ulimwengu, uzima, ambaye anatukinga kutokana na athari za sheria.
Tabernacle was pitched.
Ni kisa cha patakatifu akitufunika na haki yake inamsimamia Yesu Kristo. Kanisa katika jangwa na patakatifu katika jangwa. Kuna mlinganisho kati ya Agano Jipya na Agano la Kale. Lengo la shetani ni kushambulia kanisa la Mungu. Alikasirika na hakuwa amemshinda Yesu Kristo. Yesu Kristo alifufuka kutoka kwa wafu. Alijua kwamba vita vyake ameshindwa, na sasa alikuwa na hasira. Nani atatumia upi? Ufunuo 17, na alimwona mwanamke aliyemkalia mnyama mwekundu aliyejaa majina ya makufuru, na tumeweza kuzungumzia, na alikuwa ameandikwa juu ya paji ya uso wake fumbo, Babiloni mkuu, mama wa wazinzi na wa mambo machukizo yote ya ulimwengu. Ufunuo 17. Siri Babiloni kubwa. Siri na mji huu wa Babiloni ulianza wakati Mungu aligawa mataifa, na inawakilisha pia machukizo ama mkanganyiko wa kidini, ama ni njia nyingine ya kumfikia Mungu. Kwa hivyo inawakilisha nini? Ya kwanza inawakilisha ukuu wa mwanadamu, na ya pili inawakilisha neno la mwanadamu. Wakabadilisha ujumbe wa Mungu na wanatoa sheria, njia za mwanadamu, njia ya kuokolewa kupitia matendo, sheria ya mwanadamu, jinsi walivyobadilisha na wakafikia haki za kibinadamu na tamaduni za wanadamu.
Traditions of man.
Mungu anasema lazima tuchague. Elija akaja mbele ya watu na kuambia, hata lini mtasitasita? Ikiwa Bwana ni Mungu mfuateni, lakini Baali ni Mungu mfuateni basi. Kuna uchaguzi hapa.
Is there a choice here?
Kuna uchaguzi ambaye lazima tufanye.
Freedom of choice.
Kwa hivyo mwingiliano na upagani ulianza mapema. Walio wima walijaribu kuyapinga, lakini uasi uliendelea hadi kanisa likaingia katika nyendo za kipagani.
With the exception of a small remnant, was submerged
Hiyo ni kitabu tu Babylon ukurasa wa 93. Kwa hivyo upagani ukaanza ukaingia kanisani ukijificha kama Ukristo. Na tuliangalia ishara zile, mwezi nusu, mwezi mundu, nyota, ikiwakilisha kuzaliwa kwa Masihi, ambayo ingeweza kukupa nguvu ya kuwa Mungu na kuishi milele, na ilikuwa na mfumo ule ule kama wa Mesopotamia, jinsi walivyokuwa nao Misri, na pale walikuwa na utatu Isis, Horus na Set, na Wanosti wakabadilisha Injili juu chini na kutufanya kuwa Mungu, na Yesu akawa shetani.
and Jesus Christ became the source of physical
Jua likawa chanzo cha nguvu, na joka akawa ni nguvu ya kiroho, na Asclepius akawa joka liletao uzima, na akawa Mungu joka, na kwa nyanja zote akawa yeye ndio mponyaji. Ndio maana katika afya, katika farmasia inayomaanisha uchawi, inatumiwa neno lile lile. Neno la uchawi ni farmasia iliyotumika hapa, atakuwa mponyaji.
pharmacia, the healer.
Kwa hivyo tuna siri ya uovu wa Thesalonike wa pili 2:7 na siri Babiloni kuu katika Ufunuo 17:5. Kwa hivyo mfumo mwingine wa wokovu. Wa Timotheo wa pili 4:4, watakataa kusikia ukweli na watageukia hadithi za uongo. Je, unampambanaje na huyo mwanamke kiroho na kimwili? Mungu alifanya kana kwamba haoni nyakati zile watu walipokuwa wajinga. 17:30 naipenda sana mno ya Matendo, kwa sababu swali nauliza koje, je, wale watu ambao hawajui? Je, wale watu ambao hawajui katika Ukatoliki siku ya leo wanaomwabudu Mungu sawasawa na jinsi ambavyo wanamjua, je, kuwahusu? Je, watapotea? Hapana. Kwa wakati wa ujinga Mungu alijifanya kana kama aoni, alifunga macho yake, anawahukumu sawasawa na nuru walio nayo na sawasawa na uwezo walio nao kufanya vema, sawasawa na hali ya ujuzi wao. Huyo ni Mungu mwenye haki, nampenda. Basi mtu ambaye hafanyi lile jambo jema analojua kwamba anapaswa kulifanya, anatenda ni dhambi. Hiyo ni upande ule mwingine. Ni kwa maneno mengine kwamba ikiwa unajua kweli na usikifanye, basi wewe unatenda dhambi, na hivyo basi una jukumu hapa.
Responsible.
Huyu bwana anayeitwa Konstantino aliandika amri za kwanza kinyume na amri za Mungu, na yeyote ambaye hakufuata kwa wakati huo kufuata aliteswa, lakini walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wao, na hawakupenda maisha yao, na walikuwa tayari kufa.
Well, this man, persecuted, came in by the Lamb and by the
Ufunuo 12:11. Kwa hivyo hao walioteswa waliteseka katika mashambulizi haya makubwa ya joka. Kwa hivyo Ukristo wa hapo awali ulikuwa juu ya neno la Mungu, na waliamini kwamba wanaokolewa huru kwa neema yake kwa wokovu wa Yesu Kristo.
justified
Warumi 3:24. Hakuna kitu ambacho naweza fanya ili kupokea alama nyingi za kuenda mbinguni. Kila neno zuri nalolifanya ni kutokana na neema yake iokoayo.
consequence
Kwa hivyo siwezi kununua njia yangu kufika mbinguni. Siwezi weka pesa zangu na dhambi zangu zianguke mbali. Hapana, siwezi. Hivyo ndivyo kanisa la Kikatoliki lilivyofundisha. Kwa hivyo njia ya Mungu ni tofauti. Ni ukuu wa Mungu, ni neno la Mungu, ni pendo la Mungu, ni sheria ya Mungu, ni mafundisho ya Mungu.
teachings of God.
Na Robert Schuller anasemaje kuhusu haya? Alisema hapana, tumekosea. Lazima tuondekane na namna hii ya dini kwamba kitovu cha dini ni Mungu, na Schuller anasema kwamba kitovu ni wanadamu. Tumeingia katika mfumo wa Babiloni hapa. Anafundisha mafundisho ya Kibabiloni. Kwa hivyo yeye ni sehemu ya Babiloni na mafundisho yake yako wazi. Kwa hivyo ni mifumo miwili yanagongana. Mwanamke huyu alikuwa amevaa vazi la rangi ya zambarau na nyekundu, alikuwa amejipamba kwa dhahabu, mawe ya thamani na lulu. Mkononi mwake alishika kikombe cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa machukizo na machafu yanayoonyesha uzinzi wake. Hivi ndivyo mfumo ulivyo. Ufunuo 17:1-2, njoo mimi nitakuonyesha adhabu aliyopewa yule mzinzi mkuu, mji ule uliojengwa juu ya maji mengi.
Upon many waters with whom the king
Wafalme wa dunia wamefanya uzinzi pamoja naye, jinsi ambavyo tulivyoona hapo awali, na wamefanya uzinzi pamoja naye, na wakazi wa dunia wamelewa divai ya uzinzi wake. Na dunia nzima inafundisha mafundisho haya ya uongo ambayo hayako sawasawa na Biblia. Ukristo unakuwa maarufu na ikawa dini ya kitaifa. Wapagani hawakubadilika, makosa na maufisadi viliingia kanisani kama gharika. Hiyo ni historia ya kanisa, ukurasa wa 54. Hiyo ni kweli. Ufunuo ulitabiri kwamba wengi watadanganywa jinsi ambavyo mafundisho ya Babiloni yataingia kanisani. Maana Biblia inasema vita vyenu si vita kati yetu na binadamu, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la kiulimwengu na roho. Tunapigana watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Tunamwabudu Mungu, na ikiwa hatuta, na hivyo basi tutapokea hasira ya ule joka, na watu wengi hutoroka badala ya kuendelea kufuata. Lakini ukiwa utabaki na Kristo, basi vita vyako vitakuwa hivi: utapambana nayo na hakutakuwa na wakati ambapo utapumzika hadi siku utakapoenda katika kaburi lako. Lakini ujumbe ni kwamba hatupigani peke yetu, kuna aliye mkuu kumliko na alimtupa mbinguni na atamtupa kutoka kwa maisha yako. Na kuna thibitisho ya hilo. Angalia jinsi watu wengi wameweza kuoshwa kwa sababu ya neno la Mungu. Hawezi pigana dhidi ya hili. Kwa hivyo mfalme wa Babiloni
from his throne,
alitumia mamlaka ya Mungu jua, na chochote aliyekisema ni sheria. Lakini Biblia inasema kwamba yeye ndiyo kichwa cha mwili, yani kanisa. Yeye ni chanzo cha uhai. Yeye ndiye mwanzo, mzaliwa wa kwanza aliyefufuka kutoka kwa wafu, ili awe na nafasi ya kwanza katika vitu vyote. Kwa hivyo mifumo miwili. Siku hizi tuna upapa ambaye anasema kwamba nguvu zote ziko katika miguu yangu, na tuna Ukristo wa kweli unaosema kwamba nguvu zote ziko chini yangu. Na hizi mbili haziwezi kukutana, zitakuwa pinzani, kutakuwa na mgongano. Historia itajirudia tena. Usijifanyie sanamu ya kuchongwa wala kuzitumikia.
Bow down thyself to them
Kutoka 20:4-5. Kwa hivyo kulikuwa na ile halali Na siku hizi kuna hii ya kiroho, lakini wapo tu. Angalia Ezekieli anasemaje, 8:16. Ndipo akanileta mpaka kwenye ukumbi wa ndani na nyumba ya Bwana, nako huko katika kiingilio la hekalu kati ya baraza na madhabahu walikuwepo wanaume wapatao 25 walikiwa wamelipa kizoko hekalu la Mungu na kuelekea nyuso zao upande wa mashariki, wakalisujudia jua huko mashariki. Kwa hivyo walikuwa wameabudu jua, lakini kumbuka Mungu alikuwa amejenga hekalu kwamba walikuwa wanaabudu kuelekea upande tofauti wa kipagani. Tutaangalia kwa nini alifanya hivyo, lakini walikuwa wamegeuza migongo yao na kuangalia upande wa mashariki. Kwa hivyo walikuwa pale. Jua alikuwa mungu mkuu wa kipagani. Ni nukuu la kushangaza. Jua hadi sasa lina waabuduo pale Uajemi. Kuna kweli ndani mwake kitu cha kifalme, ikiifanya kuwa nembo ya Yesu, jua la haki. Ndiposa kanisa katika nchi hizo wangesema, dumisha jina hilo la kipagani, nalo litakuwa wakfu. Hivyo basi Jumapili ya wapagani iliyotiwa wakfu kwa Baali ikawa Jumapili ya Wakristo kwa Yesu. Kitabu hicho Catholic World ya mwaka huo. Jumapili, siku ambayo wa mataifa waliabudu sayari, yani jua, Wakristo waliona ni bora kudumisha siku hiyo ili wasionekane wabaya na hivyo kuzuia kuongolewa kwa wapagani. Kwa hivyo hivyo ndivyo Ukatoliki unavyofundisha. Walibadilisha mambo haya. Kwa hivyo ibada ya zamani bado ipo hadi sasa. Pale Misri jua liliwakilishwa na doti moja kubwa, na ni siku hizi bado tunazungumzia doti nyekundu, na tutashangaa inapatikanaje wapi katika ulimwengu wa sasa. Na pia kuzaliwa kwa Mungu jua hapa. Hapa kuna miungu wanawake, kuna Nut akimzaa jua katika hekalu la Hathor. Utaona anameza jua na anamzaa na anazaliwa. Na hapa yupo katika namna ya Kimisri, jua akizaliwa na anazaliwa hivyo, sawasawa na Aztec, dini za Kiaztec na Mungu jua akizaliwa na mwanamke. Hapa kuna kiti cha enzi cha mfalme wa Sri Lanka, utaona jua kama sehemu ya ibada hiyo. Utaona kiti cha enzi cha Farao walikuwa na jua, na ya Kirumi pia ilikuwa na jua. Kwa hivyo ilikuwa ni ibada ya kipagani ya jua. Ukiangalia katika namna za Kimisri utapata miduara mikundu katika pembe, utakuwa na simba ikishikilia jua. Ilikuwa ni namna ya ibada ya Kimisri. Siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ya jua ya mwezi, na ilikuwa ni mungu wa kipagani. Tyr alikuwa ni mungu wa Kinos, alijulikana na Mars. Na tuna Tirsdag siku ya Jumanne. Jumatano ilitoka kwa Woden, yani Odin, Thor, mungu wa radi, kutoka kwa radi alikuwa anaitwa Dona, inawakilisha radi. Ikawa siku ya Juma Alhamis, na baadaye kuna Friday, yani Ijumaa ilikuwa ni mama ya Odin aliyekuwa mama ya Balder, na ilikuwa ni siku ya Surtun, na ikafuatia Jumapili siku ya pumziko na kuburudika, jinsi ambavyo tunasherehekea siku ya leo. Hiyo ni maneno ya UNESCO. Na tuambia kwamba mfumo wetu wote na dini yetu inafuata itikadi za jua. Ukiangalia Glovian utaangalia jua pale, na ishara ya jua ya upapa ya siku hizi, na kwa namna ya kimasoni inaenda juu ya mambo mengi ambayo tunaweza yataja. Na kuna fundisho linaloitwa mvinyo wa Babiloni. Angalia fundisho hili na utaona ishara zote zilizoko katika Katoliki. Isis Horus Set ambaye ni ya Kijesuit pia. Kuna Isis Horus Set ambaye ni utatu wa Kimisri, na unaweza chukua ishara hizi katika makanisa mengi, na misalaba hizi ikiwakilisha ndege, kuna yantras, kuna ibada za kipagani na miungu wao. Kuna moja hapa ambaye inashangaza, huyu ni mungu jua Helios katika kanisa la St. Peter's Basilica, ilipatikana pale.
Vatikani imejengwa katika sehemu ya zamani ya ibada ya kipagani, na kila kanisa hapa duniani imejengwa katika eneo la zamani la ibada ikiwezekana, na kutakuwa na vigezo fulani ambavyo lazima zitimizwe, na inajengwa ikitazama mashariki, kinyume na jinsi ambavyo Biblia ilisema kuhusu jambo hili. Kwa hivyo unapoenda pale Vatikani kuna mduara huu wa jua ikiweza kuakisi ama kunibandia ikiiga ile kiti cha enzi cha Mungu, na inasema kwamba ati hii ni kiti cha enzi cha Mungu. Ni ishara ya Shamash. Utaangalia misalaba miwili, mmoja akiwa na namna hii na nyingine namna ile nyingine, ikiwakilisha Mungu juu, Mungu mke na Mungu mume.
Line, the wavy
Na Shamash alikuwa bila shaka yule Mungu aliyelinganishwa na Pan. Pan alikuwa ni mungu wa vichaka, Diana alikuwa ni yule mwanamke rafiki yake. Kwa hivyo unapoenda katika idara ya misitu, angalia ishara yake, angalia yenu. Leo niliona na ilikuwa ni ishara ya Shamash, jambo la kushangaza. Na unajua kwamba misitu siku hizi ni takatifu kwa sababu Pan yuko pale ndani. Utaangalia silinda hii ya Waajemi na kuna ishara ya Wazoroasta pale, na utaipata pale huko Bombay ikitumika, na utaipata na makasisi wa Kizoroastra ambayo ipo siku ya leo. Ni ibada ya jua,
The flame is a symbol of
na moto ilikuwa inawakilisha jua, na hapa utaona hao watu wakifanya kazi ya namna hiyo.
Buddhism. You'll find them in Islam.
Utapata yin yang, kujua mema na mabaya, mwanamke mwanaume, anchor, utaipata yote hapa. Vishnu, Zoroaster, Quetzalcoatl, hapa uko na Mistotom, utaipata katika makanisa ya Kikatoliki kila sehemu. Hii ni ibada ya jua, na utaipata Chanuk ikiwa na 1 2 3 4 5, ikiwa na taa hizi zinazowaka. Nilishangazwa nilipoenda huko Israeli, nikaangalia mabango makubwa ya menora ikiwa na taa 9. Nikashangaa kwamba hii ni upagani mkubwa. Nini imefanyika kwa wana wa Israeli? Ikiwa inawekwa katika kuta pale Israeli. Ikiwa ukienda Trikelek, ukienda kwa Uhindu, Elef ile ya kwanza, ishara ya jua pale, Hauda akikaa pale akiwa na michoro ya jua. Elef inamaanisha ya kwanza yeye, moja inawakilisha Lucifer. Ukienda katika dini za zamani, Horus aliweza kuwakilishwa kama ndege. Ikiwa ungeenda katika Uhindu ya dunia hii, hivyo ndivyo walivyoonyesha miungu yao. Ukienda katika wachawi wa Kihindi wanaitwa washaman, utaangalia ibada ya jua pale nyuma. Ni ibada ya ulimwengu sasa hivi, hakuna mambo yamebadilika. Ukienda kwa Wasante kuna Anubis pale, kuna funguo ambazo upapa unazitumia. Kulikuwa kuna njia za zamani za kiibada utazipata pale katika nchi za mashariki na ishara za jua pale. Na hapa tuna kikundi cha kikarismati ikienda kuabudu pale Israeli, na wana nini waliovaa katika shingo zao? Hiyo ni ibada ya jua pia. Na hapa wanaabudu jua moja kwa moja. Hii iko pale Uingereza, utaangalia inaitwa Stonehenge wa Druids. Wa Druids wanavaa kama Wakatoliki, na hakuna tofauti kwamba hata wale Makatoliki hawajui kwamba ni ibada ya kidruid. Ibada za jua za Kiulaya ni kitu ambacho Mungu alikataza, na hao watu walifanya haya mambo. Kuna hiki kitu kinaitwa Stonehenge. Stonehenge kuna mduara ya mawe. Hapo awali kulikuwa kuna njia iliyokuwa inaongoza hadi katika mduara, na mduara huu ulikuwa na mawe makubwa. Na baadaye kitu walichofanya, waliyafunika Haya mawe makubwa na kuweka mapaa juu, na hivyo ndivyo makanisa ya Kikatoliki yanavyojengwa. Na katika makanisa ya zamani kulikuwa kuna bustani la mduara, na ungeenda pale katikati ungepata jiwe katikati, yaani hiyo ni doti ndani ya mduara, na ni ibada ya kipagani kama zamani ya mambo ya ngono na mambo kama hayo.
And if you go into the center,
Na ungeenda katika miduara hiyo ungepanda Pan, ungepata Diana na ungepata mwenza, na imefichwa pale ndani. Nimekuwa pale ndani pale Uingereza na Ulaya, na ni vizuri kuchukua picha ya juu kuona kama wana miduara hiyo. Kwa hivyo siku hizi unapoenda katika makanisa una njia hizi kubwa na una mduara kama dirisha inayojulikana kama dirisha la jua, na nguzo kubwa ambazo ziliweza kutenganisha vyumba vya kando ikiwakilisha ile Stonehenge. Kwa hivyo inashangaza kwamba haya maeneo makubwa ya ibada ya jua zipo katika laini moja inayoitwa ley line. Na hivyo basi ukichora laini na kuitoa katika Stonehenge itapitia Paris, Rumi hadi katika piramidi hadi Maka katika laini moja, sehemu moja ya ibada ya jua. Jambo la kushangaza. Na bila shaka katika makanisa kuna magargoyle na mambo haya mengine. Kwa hivyo ishara za jua pale katika kiangazi, kuruka jua, sherehe kama hizo, wakiruka moto na mambo ambayo wanayofanya siku hizi. Sherehe ya Mtakatifu John, wanawasha moto wakionyesha kwamba Mungu jua ameshinda. Siku hizi inaitwa sherehe ya Mtakatifu Yohana. Na ikiwa utaingia katika ibada hizo za mashariki, utapata kila moja ya mikono yao wakicheza michezo ni matambiko ya jua, na utagundua kwamba namna hii ya mkono anaposimama kwa namna hii ni namna ya kipagani ya zamani, na upapa inaitumia kama mbaraka. Ikiingia katika umasoni utapata kwamba namna fulani ya umasoni inatumia hivyo, na kuna mtu ambaye anatoa kiapo na namna hii. Waskauti hutoa kiapo yao na kula kiapo kwa namna hii. Hii ni mfumo wa kipagani ambao upapa unatumia. Joka akamtesa mwanamke aliyejifungua mtoto mwanamume, na mwanamke akapewa mabawa kama ya tai ili aweze kuruka hadi jangwani. Je, unaangalia jinsi ambavyo shetani anachukua zile ishara ambazo Mungu anazitumia kwake, anaziigaiga tu. Yeye ni mwigizaji huyu bwana. Na ili aweze kuruka hadi jangwani atakapolishwa kwa wakati, nyakati na nusu wakati, mbali na uwepo wa joka. Kuanzia mwaka wa 538 hadi 1978, Waldenses, wa Huguenot walitoroka kutoka kwa hasira yake jinsi ambavyo wangeweza. Wengine waliuawa. Waldenses, ukienda katika bonde la Waldenses, wanawake na watu wa Mungu walishikilia kweli. Kosa lao kuu ilikuwa mapenzi na utii wao kwa neno la Biblia na ari yao kuwabadilisha wengine. Wengi wao walitia Agano Jipya mioyoni. Hakika walikuwa watu waliomcha Mungu, lakini walipigwa marufuku na kanisa pamoja na serikali. Wavodo walikufa kwa sababu walimfuata Kristo na kutii amri za Mungu. Hii ni jambo kubwa, ni kinyume na neno na amri ya Mungu. Kwa hivyo Wawaldenses waliteswa, na inatoka katika kitabu inaitwa History of Inquisition of Middle Age. Ni jambo la historia. Wengi wao walifukuzwa kutoka katika maeneo yao pamoja na wake zao na watoto wao, walivuliwa nguo na kuwaua kinyama. Walivunja vichwa vya watoto wao. Soma kiapo cha Wajesuit na utaangalia walichokifanya. Waliwaongoza katika mapango na kuwachoma pale. Hao watu walikuwa ni wakatili mno, na wengine walichinjwa. Na idara hiyo ya mateso inazungumzia mambo haya kwamba walikuwa wazushi, kujiamulia utakachokiamini na kukitenda. Nashukuru Mungu kwamba simtumikii Mungu wa namna hii. Tunawaagiza kwa maandiko haya ya kimitume kwamba kwa njia yoyote ile muangamize hao wazushi na muangamize kutoka katika dayosisi zote waliozitia uchafu. Mtatumia nguvu za kimitume juu yao na wahusika wao pia.
Watakuwa na uwezo wa kukata, hawatakuwa na uwezo wa kukata rufaa, na ikibidi mtasababisha wakuu na watu kuwaua kwa upanga. Hivyo ndivyo ilivyofanyika, ni historia. Kwa hivyo joka likamtesa mwanamke, na papa alitengeneza sarafu ambayo kwa upande mmoja kulikuwa kuna mwanamke na akiwa na kikombe, na upande ule mwingine
Today,
hapa kuna mabaki ya Waldenses na jinsi ambavyo watu hao waliishi na jinsi walivyofanya kwa maeneo ya juu mbali na watu. Na kanisa lilichora Loyola, huyu mjezuiti, akimchinja upinzani. Watu walio chini yake walikuwa ni Luther na Calvin, na wakawafukuza kutoka katika nchi. Johann Hus alikuwa ni kiongozi wa kwanza. Hakuruhusiwa kusema misa, lakini aliruhusiwa kunena. Na kutoka katika mimbari hii kitu alichokisema ni kuhubiri neno la Mungu, jambo kuu. Kwa hivyo liturujia ikatolewa na neno la Mungu likafanywa timilifu, na akaita upapa Babiloni, mfalme wa Babiloni. Hii ilikuwa ni kanisa yake hapo awali, viti vyake hivi, na pale ukutani alichora mchoro papa akimkalia farasi mkubwa, na baadaye akachora mchoro mwingine wa Yesu akimkalia mwanapunda, na akasema, nani mkubwa kati ya wawili, mtumishi ama Bwana? Swali kubwa. Na alikufa kwa kuchomwa moto na alisalitiwa, na hapa walining'iniza miili ya wale waliokataa. Na hawa ni makumbusho ya wa New Huguenot tumeweza kusoma. Kwa hivyo wakina Martin Luther na wakina Melanchthon, huyu mkuu huyu na huyu mpole. Kuna wakati ambapo tunataka watu kama Petro na kuna wakati tunahitaji watu kama Yohana. Martin Luther, John Wycliffe, Tyndale, Knox, Calvin, wote ni wahubiri wakubwa. Joka akatoa maji kama gharika kinywani mwake kumfuata mwanamke. Kwa hivyo alitumia nini? Alitumia mataifa kuwatesa watu wa Mungu. Alitumia Ufaransa. Ufaransa itakuwa na mengi ya kujibu siku moja, kuanzia Clovis hadi kufikia siku ya mauaji wa Huguenots kuwatesa wa Albigenses, mauaji makubwa ya Bartholomeus walipoua wa Huguenot, watatoa hesabu kubwa, vita vya Kifaransa na mambo haya. Lakini maeneo yaliyokuwa ukiwa yakafunua vichwa vyao na kumeza maji ya yale aliyoyatoa Shetani. Ufunuo 12:15, 16. 17 inasema, 17:15 akaniambia, 17:15 akaniambia, yale maji uliyoyaona aketipo yule kahaba ni watu, makusanyiko na mataifa na lugha.
He says unto me,
Hakuna haja ya kudhania tu. Kwa hivyo mataifa yalitumwa ili kwenda kuwatesa watu wa Mungu, lakini ulimwengu, sehemu ambapo alikuwa ukiwa, ikajifungua. Kwa hivyo wakakimbia katika nchi ya Marekani na wanaishi hapa katika nchi hii hapa, na mabaki yao ya watu hawa wakaenda Afrika, wakaanza maisha mapya, na ishara yao inawakilisha uhuru, lakini sasa hivi kuna tatizo, ni ya kimasoni. Naye joka akamkasirikia mwanamke na akaondoka kupigana na mabaki ya uzao wake. Sasa huyu mwanamke alikimbia jangwani kwa siku 1260 na inatuleta katika tarehe ya 1798, na anakimbia hadi katika maeneo ukiwa na dunia mpya yanajazwa tena, na Uprotestanti unatia mizizi katika maeneo haya, na kutoka kwa Uprotestanti kuna masalio yanayoinuka. Naye joka akamkasirikia mwanamke, yani kanisa, na akaondoka kupigana na mabaki ya uzao wake. Wao ni kina nani? Kuna sifa hapa, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Hii ndio jambo hapa. Lazima tugundue sasa katika Biblia hawa ni kina nani. Ningependa nijue hawa mabaki ni kina nani ambao wanamkasirisha yule joka, wanaozishika amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo. Na Danieli anasema nini?
Danieli anasema nini kuhusu watu hawa? Katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Kwa hivyo tunaishi kwa wakati wa mwisho mno, na mwanamke wa jangwani amepita na joka anamkasirikia mabaki ya uzao wake wanaozishika amri za Mungu na kushikilia ushuhuda wa Yesu Kristo. Mikaeli atasimama kabla hajaharibu watu wote. Nami nitakuangamiza, e kerubi mlinzi, kwa hiyo nilifanya moto utoke ndani yako na nao utakuteketeza, nami nitakufanya majivu juu ya nchi. Ezekiel 28:16. Vita hivi kati ya hawa wakuu wawili, yani Mikaeli na malaika zake na kanisa lake, mwanamke na shetani na malaika zake na kanisa lake, huyu mzinzi wa Babiloni. Hawa wawili wanaenda kugongana hivi karibuni. Na ni bora ikiwa kama hao watu wawili wanatambuana. Je, ikiwa upande mmoja utasema wao ndio wenye tatizo? Heri wazishikao amri zake ili wawe na sehemu katika mti wa uzima na kuingia katika malango ya mji huo. Ufunuo 22:14. Kwa hivyo ni vyema kutunza amri za Mungu, sio kukufanya uende mbinguni, lakini kwa sababu unachagua kumtii Mungu. Na hiyo ndio kitovu cha jambo. Ni swala la utii kutokana na upendo, sio utii kutokana na kitu unachokihitaji kupata kitu. Biblia inasema huzuni wa kimungu hutuongoza kwa toba. Lakini kuna huzuni ambaye haituongozi kwa toba. Tofauti ni nini?
The sorrow that does not lead to repentance,
Huzuni huu ambao huongozi kwa toba ni huzuni ya kupotea.
a sorrow
Lakini huzuni ambayo inatuongoza kwa toba ni inatuongoza kukubali kwamba mimi nimefanya makosa na nina tatizo na namuhitaji Mwokozi. Na ninapomtambua Yesu Kristo na kumshikilia na natiwa nguvu na kuanza kuosha matendo yangu, yeye ndiye anayeifanya na sio mimi, na ni kwa neema yake ndipo napookolewa na sio matendo yangu. Kwa hivyo wanatunza amri, lakini sio kupata njia ya kufika mbinguni, lakini kwa sababu wanampenda na kumheshimu Mwokozi wao aliyewakomboa. Mifumo miwili katika vita, joka na mwanamke aliyevaa mavazi meupe na sifa, wanatunza amri za Mungu na wana ushuhuda wa Yesu Kristo. 4:4-5 wa Efeso, kuna mwili mmoja na roho moja, jinsi mlivyoitwa kwa tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja na batizo moja. Na je, kuna imani nyingi ambazo zinatuongoza kufikia mbinguni ama moja? Ni moja tu. Ni moja tu. Na jioni ya leo lazima tufanye uamuzi. Upande gani tutasimama, moja ama nyingine? Lazima tugundue mambo mengi ili tuweze kujua vita hivi kati ya mifumo hii miwili. Moja inasema mtamheshimu mwanadamu, nyingine inasema kwamba mtamheshimu Mungu. Na mifumo hii miwili inaenda kugongana. Katika fundisho la kesho tutaweka haya mambo chini. Hebu Biblia izungumze, na tutaenda moja kwa moja hadi moyo wa jambo hili, na tutaangalia katika hotuba zitakazofuata nani anayepigana nani, na matokeo ya mwisho yatakuwaje, na Mungu ataingilia wapi katika Biblia. Tutaangalia mafungu haya, Ufunuo sura ya 10, Ufunuo 14, 13. Tutaenda katika mafungu ya mwisho Kurejeshwa kwa mambo yote. Usikose kwa sababu ni jibu la mwisho. Bila hii utajua tu kilicho kibaya, lakini hautajua suluhisho la tatizo hili. Mungu awabariki na kuwalindi mnapofikiria mambo haya, na tuonane kesho.